Kama wewe ni mpenzi wa simu za itel, basi hapa nilipo nipo na orodha ya simu mbili za itel ambazo hizi zina sifa nzuri sana. Naamini simu hizi zitakufaa. Simu hizi si nyingine bali ni itel A56 na itel A56 Pro. Simu hizi zina sifa nzuri sana. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na betri. Zina betri kubwa sana ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi. Tukiachana na betri, hata bei pia simu hizi zina bei ambayo ni rafiki sana. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi za itel A56 na itel A56 Pro. Nikianza na simu ya itel A56, simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 164 ikiwa na kioo cha inchi 6.0 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 68.9, ikiwa na resolution ya 480 kwa 960 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 18:9. Kioo hiki ni cha aina ya IPS LCD capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 8, kamera ya pili iko na megapixel 0.3. Na kwa mbele simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 5. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie Go Edition ikiwa na chipset ya Unisoc Spreadtrum, ikiwa na CPU ya octa-core ya 1.3 GHz Cortex A7, ikisaidiwa na RAM ya GB 1 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 16. Kwa upande wa sifa za betri, simu hii inatumia betri isiyotoka, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya Lion yenye uwezo mkubwa wa 4000 mAh. Kwa upande wa bei, simu hii inauzwa kwa dola zipatazo 62 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania kama 144,000, ikiwa sawa na pesa ya Kenya shilingi 6,566. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Kwa upande wa simu ya itel A56 Pro, simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 164 ina sifa zinazofanana kabisa na simu ya itel A56 isipokuwa tu kwenye upande wa uwezo wa ndani, yani RAM, lakini sifa zingine zote zinafanana. Simu hii ina RAM ya GB 2 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB zipatazo 32. Tofauti nyingine kwenye simu hii ni kwenye upande wa bei. Simu hii ina bei kubwa kidogo kuliko simu ya itel A56 na hii ni kwa sababu ya RAM. Simu hii ina RAM ya GB 2 na itel A56 yenyewe ina RAM ya GB 1. Kwa hiyo hii ndio imesababisha simu hii iwe na bei kubwa zaidi kuliko simu ya itel A56. Simu hii inauzwa kwa dola zipatazo 72 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 166,500, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya shilingi 7,628. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za itel A56 na itel A56 Pro. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.